Mwananchi hapa. Bwana, mambo vipi?
Salama kwema.
Salama.
Safi.
Bwana, watazamaji wa Moras TV wangependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Petro Daniel Yohana.
Wewe ni mshabiki au ni umevaa tu kama vazi jingine hili vazi?
Mshabiki, ni mwana Yanga.
Mwana Yanga.
Ni mwana Yanga.
Leo unafikiri mtatoboa kweli?
Kama kawaida.
Kwa Waarabu?
Kwa Waarabu tunashinda goli hilo tu.
Moja.
Moja tu.
Mechi kwenye zile mechi za klabu bingwa aliyewatoa alikuwa Mwarabu. Mmekuja shirikisho, mmekutana na Waarabu. Unafikiri kwa Waarabu hapa kweli mtatoboa?
Leo tunatoboa, maana kuna mfumo Nabi nani Profesa Nabi leo amepanga mechi vizuri sana. Lazima tutashinda tu. Na tuna imani kwamba leo tunashinda.
Unahisi mtashinda mangapi?
Goli hilo tu.
Goli moja.
Goli moja tunatosha.
Bwana, nakushukuru sana. Habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Salama. Wewe chama gani?
Chama za Yanga.
Yanga, mwana Yanga, mwananchi.
Mwananchi.
Mwananchi, leo mtatoboa kweli?
Tutatoboa tena sana kwa kishindo. Sana sana.
Huko kujiamini kunatoka wapi ili hali nyumbani mlitoa suluhu?
Kujiamini tunatoka Tanzania na kule huko nani Bulaya huwa tunaenda yani tunabomoa bila tatizo.
Mzunguko wa kwanza mlivyotoka 0-0, kuna wengine walidai kwamba sababu ya kutoa suluhu ilikuwa ni uchovu, kwamba kulikuwa na mechi za ligi za mfululizo hamkupewa muda wa kupumzika. Sasa hivi mmepumzika, mnaona kuna muda kidogo mmekaa bila kucheza mechi yoyote. Unahisi mtafanya vizuri ukizingatia hiyo sababu?
Najua sisi wakati wanakuja Tanzania tulishangaa sana. Yaani kwa mfano wachezaji wa Yanga wakianza kufukuza mpira jamaa wanadondoka chini. Ndio maana refa akaamua kwamba chukueni mzoga wako mkatibie nje ya uwanja. Lakini leo lazima tutoboe.
Ile ilikuwa ni game plan ya kocha wao kwamba wao watakuwa ugenini, kwa hiyo hata suluhu kwao ingewafaa. Sasa watakuwa nyumbani, watabadilisha mchezo kwa sababu Yanga wakienda na mentality hiyo kwamba watakuwa wanapoteza muda, haitakuwa hivyo, mtapigwa mengi kama Kipanga.
Hatuna shaka yoyote.
Ya Kipanga atakuja kwa Yanga.
Hatuna shaka yoyote, sisi tutabeba magoli hata matatu.
Magoli matatu.
Hatuna.
Mfungaji atakuwa nani sasa?
Mayele.
Mayele. Na nani?
Wewe ngoja otosha.